Wantam.
Watu wa Nyamira wamesema ni one term.
Popote mlipo wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Rais William Ruto anapaswa kuelezwa kwamba Gusii region, mahala ambapo yupo sasa hivi, hata awapee maendeleo kiasi kipi, tayari wao wamekwisha amua serikali ya William Ruto ni one term na hakuna kurudi nyuma. Ni the same as jinsi ambavyo Mount Kenya wamekwisha amua hawataki kusikia stori za Rais William Ruto. President Ruto yuko Kisii kwa ziara ya siku 4, yuko mpaka siku ya Jumatano. Alianza jana. Alianza kutembea kutoka upande wa Ikonge, akapita Nyamira. As we speak sasa hivi yuko Kisii, sehemu ambayo inaitwa Kegogi. Lakini Nyamira County wamekataa sera zake, wamechoma sare za chama cha UDA, merchandise ya chama cha UDA. Najua rais na viongozi wenzake wako na hulka au tabia, mahala ambapo wanaenda wanataka kuonyesha kwamba chama cha UDA kinapendwa pale. Sasa wakafika sehemu ile ya Nyamira, wakaamua kudistribute nguo za UDA na wakadanganya wananchi kwamba tutawapea 2000 mkifika kwenye mkutano wa rais, ili iweze kuonekana kwamba rais alilakiwa na watu wengi. Walipomaliza wakaondoka, viongozi wakaondoka bila kulipa wananchi pesa ambazo walikuwa wamewaambia. The residents decided to torch the UDA merchandise. Jinsi ambavyo unaona hapo, inasemekana kwamba angry residents allegedly transported to attend William Ruto's rally in Nyamira have turned on UDA coordinators, accusing them of failing to pay the agreed allowances. The residents claim they were promised cash 2,000 each, but allege that Silvanus Osoro and Steve Mogaka disappeared with the funds. In protest, they reportedly banned UDA branded t-shirts and caps while chanting "One term is constant." Nyamira declares one term is constant. Unaona hapa mpenzi mtazamaji, wananchi wameamua ni Ruto one term. Wananchi wamesema kwamba hawataki kusikia stori za chama cha UDA na hawataki kusikia stori za serikali ya Ruto ambayo inawaambia wainue vidole viwili eti kwamba ni two term. Kwa nini? Wananchi unaona wanasema kwamba they were promised 2000 but the leaders disappeared. Sijui kama unanielewa. The leaders disappeared, Osoro and Steve Mogaka.
Wantam.
Watu wa Nyamira wamesema ni one term.
Wantam.
Watu wa Nyamira wamesema ni one term.
Karibu ili Tusonge mbele, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, vile vile like video, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Ukisubscribe mpenzi mtazamaji, unajiunga ili kuendelea kupokea taarifa zetu. Vile vile ukilike video unakubali kazi ambayo tunakupea kutoka kwa hichi kituo. Sasa mpenzi mtazamaji, unajua wananchi wa Kisii na eneo nzima la Gusii hawamwamini Rais Ruto. They prefer him kama muongo. Na ninaweza nikajitetea kipindi ambapo ninasema kwamba they prefer President Ruto kama muongo. Kwa nini? President amesema kwamba atatoa 20 good million kuelekea kwa shule ambayo tayari imejengwa iko sawa. Eti ameongeza darasa lingine la 20 good million. Tena akasema kwamba atatoa 500,000 kuelekea kwa timu, sijui ni timu gani. The residents in Gusii are saying that President Ruto is lying. 20 million kujenga darasa, alafu 20, alafu 500,000 kwa timu.
Wewe nani Jafet, hiyo team, huyu kijana MCA amesema nitakupatia shilingi 500,000, hiyo 1.5 huyo MCA atatafuta, si ndio? Nyinyi vijana mtajipanga. Kwa hivyo watu wa hapa Itibo tumekubaliana, Bobaracho tumekubaliana, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nimefurahi sana, mimi nimeshukuru sana kwa Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki na wapenda sana. Thank you very much and God bless you. Asante. Si mtu ajenge barabara, aunganishe stima, ajenge shule. Mheshimiwa, hiyo shule yako ya Itibo Boys, mimi nitakuongezea milioni 20. Tujenge hiyo shule ipate nafasi ya vijana wengine wasome. Si namna hiyo? Mnasema jameni, tuendelee na kazi. Niko hapa na viongozi wengine, niko na waziri wangu Mheshimiwa Julius Ogamba Migosi atusalimie.
Abantu baminto mbuya more, mbuya more naende. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Rais William Ruto ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Profesa Kindiki ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Simba Arati ni fire, si fire? Ni fire, si fire?
Kitu kingine ambacho kimefanya wao wanashuku kwamba President Ruto ni muongo, angalia, kuna hii railway au ukipenda reli ambayo Rais William Ruto aliweza kuanzisha ijengwe Narok, ipite Kericho, iende ipite, iende Kisumu. Gusii region was left out. The Gusii people protested, which made President Ruto to postpone his rally to Kisii for one week. Sasa amerudi Kisii, amewaambia kwamba wale upinzani waliwaambia sijui nimesahau Kisii, sitaleta reli, eti nimeambia watu wa kuchora reli walete reli Kisii, kipindi ambapo tuko mpaka na map inasema kwamba reli inapita Narok, iende Kericho, iende Oyugis, is it Oyugis, iende Kisumu, something of that kind, kwenda hapo hivyo, lakini Kisii was left outside. Sasa ameenda Kisii kudivert attention ya wananchi ili wasimpigie kelele. Akaanza kusema oh, sijui reli itapita hapa, kitu ambacho ni ukora. Mimi na wewe tunajua hiyo reli iwezi kapita. Tayari Wale engineers walikwisha chora, inapita Kericho, Narok, iende Kisumu. It cannot pass through Kisii. Alikuwa tu anatuliza hasira asiimbiwe one term. That is the reason as to why the people prefer President Ruto as a one-term president.
Ati wakati tunajenga SGR, ati wameambia watu wa Nyamira ati hakutakuwa na station hapa Ikonge. Sikizeni bwana, watu wa Nyamira hoye! Mwenye kujenga SGR ni mimi hapa, si ni kweli? Si SGR ilikuwa imekwama Naivasha? Si niliwaambia nitatoa SGR Naivasha nipitishe hapa Nyamira, iende Kisumu, iende Malaba, iende mpaka Kampala, mpaka ifike Kasese kule DRC. Sasa sikizeni, wale watu wa propaganda wanasema hakuna station hapa Nyamira. Mimi nataka niwaambie nyinyi ni watu wa propaganda, endeni mtafute propaganda ingine. Wewe ambaye hujajenga hata barabara ya maram ya kwenda kwako, unakuja kuongea mambo ya SGR. Wewe uko na akili ya SGR kweli? Ako na akili ya SGR? Sikizeni ndugu zangu watu wa Nyamira, hapa Ikonge mimi nawajengea station kubwa ya milioni 300 ya kupandisha abiria na kupandisha mizigo.
Number two, the reason as to why they prefer President Ruto as a one-term president na muongo, na ndio maana wamechoma merchandise za chama cha UDA. Angalia, kuna maendeleo ambayo ama kuna miradi ambayo William Ruto aliwahi fungua kipindi ambapo alikuwa deputy president. Amefungua zaidi ya mara 4 kipindi ambapo yuko rais. This is the fifth time anafungua huo mradi tena. Mpaka wananchi wanauliza, si alizindua, alifungua uanze? Mbona angefungua miradi mingine aache hiyo ikiendelea kufanya nini? Kujengwa. Mfano, Gloria Orwoba aliyekuwa senator, nominated senator, akaja akachapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Short short comments, follow instructions please. Kiabonyoru University has been launched today for the fifth time. Since 2022, Ruto has launched the same university 3 times. Soipan Tuya, through Ministry of Defense, launched it once. Ogamba and Arati also launched it 3 years ago. You can fool Kenyans once, but you can't fool us all the time. The only president that is not ashamed to launch and relaunch his lies. Lies William Ruto one term. Unaona mpenzi mtazamaji, wanaeleza kwamba kuna miradi ambayo Rais William Ruto alizindua kitambo alipokuwa naibu rais, tena akazindua alipokuwa rais, tena ameenda kuzindua kwa mara ya 5. Wananchi wanajiuliza, hapakukuwepo na miradi mingine ya kwenda kuzindua? Nimejaribu kufuatilia ziara ya Rais William Ruto upande wa Gusii region. Sijaona akizindua barabara hata moja ambayo imekamilika. Sijaona akisema kwamba ameanzisha barabara iweze kujengwa. Vitu ambavyo ameweza kuanzisha, mpenzi mtazamaji, ni ile miradi ya kitambo. Ni ile miradi ya kitambo ambayo alianzisha kitambo. Miradi ambayo alianzisha kitambo kama hiyo Nyamira University. Kama vile atafika Kisii aweze kulaunch tena Kisii Cancer Center. That cancer center, Ruto has relaunched it four times. Ataenda Suneka Airport aweze kulaunch tena that airport or airstrip. President Ruto has relaunched it more than 4 times. That is the reason as to why unaona wananchi wanamuimbia one term na hata wanachoma Merchandise za chama cha UDA. Sijui kama unanielewa. Kama unapenda hichi kituo, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, alafu tusonge mbele. Na mimi ninaona kwamba kuna wale ambao watalalamika, oh, sijui wamefanya vibaya kuchoma tisheti za chama cha UDA. Vibaya wapi? Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Kwa nini? Kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa Kikuyu constituency Jumamosi, serikali ililipa watu wachache wakachoma nguo za DCP. Mliona serikali ikipiga kelele? Sasa hivi ninaona bloggers wa serikali wanapiga kelele, oh, sijui nini, sijui nini, oh, sijui ni AI. AI wapi? Wanasikia sasa uchungu, eti hiyo ni siasa mbaya. Kipindi ambapo walichoma merchandise ya DCP haikukuwa mbaya? Munifuate upande wa Facebook, ninaitwa Eagle Ezra, ukurasa ambao uko verified, uko na tick. Asante sana.